Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu, na asante kwa wewe na kila mtu ambaye kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Kiukweli, kiubinadamu tunashauriwa kwamba swala la afya ni kitu cha kibinafsi, yani sio vizuri yani kukaa chini kwanza kudiscuss afya ya mtu yuko hivi yuko vile na nini na mambo kama hayo, kwa sababu sote bwana at some point tunapitia ya situation kama hiyo, si ndio? Lakini mimi hapa kazi yangu ni kukupea details tu, nikuletee vitu ambavyo viongozi wako wamefanya, wamesema na mambo kama hayo. Sasa mimi bwana sina ubaya wowote na sina noma yoyote na mhusika au mtu ambaye anazungumziwa kwenye hii video. Rigathi Gachagua anafungua ukurasa na anazungumzia William Ruto. Kuna picha ambazo zimetrend kama siku mbili zilizopita. Kiukweli mwili umepungua sana mdosi. Kiukweli hapa yani tusidanganyane, mwili kidogo umepungua, lakini sasa Rigathi Gachagua anasema anajua kinachofanyika and nataka nikupe hiyo video uone mwenyewe bwana, nisije nikaongea nikaonekana oh, Double J mbona unaongea hivi na vile. Mimi nataka nikuwekee video Rigathi Gachagua mwenyewe akuelezee shida iko wapi, mbona mwili unapungua na akifanya nini na nini mwili utarudi atakuwa vizuri, si ndio mtazamaji wangu? Na kabla hata sijaendelea, tuna project ya mwezi huu, na kwa mtu ambaye anajiuliza Double J mbona kama umetuchanganya, nini inaendelea? So hapa Double Updates each and every month huwa tunachanga changa kidogo kidogo, yani 10, 50, 100, alafu kidogo ambacho tumepata tunaingia huko mtaani tunawasaidia watoto yatima na watoto walemavu. And this time round nina kesi ya kijana mtoto mdogo sana ambaye anaitwa Amos, ambaye naomba usikilize story yake, maybe unaweza ukaguswa kwa namna moja au nyingine na ukasaidia sehemu ambapo utaweza, mtazamaji wangu. So tazama hii kwa dakika chache tu, alafu ndo tuendelee. Kwanza kabisa niseme asante kwa ndugu zangu, marafiki, wafuasi wa Double Updates na wageni wote ambao wameamua kujinyima na kusimama na huyu mtoto wetu Amos Tome ambaye ni mzaliwa wa huko Kakamega. Kwa wale ambao labda hawajui historia yake na wanaweza wakatamani kusaidia kivyovyote vile, kwa ufupi kabisa hii ndio story yake. Amos anaishi na babake ambaye anaitwa Benson na mtoto wao msichana ambaye mnamuona kwenye picha hii. Cha kushangaza na kuumiza zaidi ni kwamba mama yake alipoachana na babake aliamua kwenda peke yake, akawaacha watoto na baba yao, na Amos akawa mmoja wa watoto walioachwa. Ikabidi baba ambaye ni Benson abebe mzigo wake kwa sababu hakuwa na njia nyingine. Angefanyaje? Na mama aliamua waachane. Benson alinitafuta mwezi uliopita wakati tulikuwa tunafanya project ya Meru ambapo tulikuwa tunampeleka Godfrey shuleni. Kwa wale ambao wanafuatilia Double Updates, mnakumbuka vizuri, na kwa sababu huwa Benson anafuatilia Double Updates na kuona namna ambavyo huwa tunasaidia watoto walemavu na yatima, aliona tutafute na akaomba tumsaidie sehemu ambayo tutaweza. Cha kwanza naomba tumtafutie Amos wheelchair, yani asiwe anatumia hii kwa sababu kwa kinachoonekana hata wewe mwenyewe unavyoiangalia picha hii inamuumiza kiukweli, na inabidi pia tuelewe kwa sababu walikosa namna, ikabidi watafute njia, yani ndo kabisa wamtengenezee hii awe anakalia, kwa sababu sasa huwezi ukambeba kila mara au hawezi akalala kila mara. Lakini ukiachana na wheelchair, cha pili, kwa sababu Amos lazima awe karibu na babake ili atunzwe, lakini pia vile vile aangaliwe vizuri. Benson mwenyewe anaomba tumsaidie kufungua biashara ya kuku wa gredi pale nyumbani. Yani hapo kabisa atakuwa na urahisi kwenye kuangalia mtoto wake, but at the same time awe anafanya biashara yake ambayo pia itamuingizia kipato ambacho mwisho wa siku kitamsaidia pakubwa kabisa kumlea huyu mtoto wake Amos, lakini pia vile vile itamsaidia kulea na kupeleka shule huu mtoto wake msichana ambaye muda mwingi unakuta Benson anapoenda kibarua ndo mtu ambaye anaachwa, yani huyu mtoto msichana ndo anaachwa amwangalie Amos. Kidogo unakuta hapo hata shule Hawezi kuenda namna ambavyo inatakikana huyu msichana. Kwa hiyo tukimfanyia hivyo Benson itakuwa vizuri kabisa. So naomba wewe na wote tu ambao kwa namna moja au nyingine mmeguswa, yani chochote ambacho mnaweza mkapata au unaweza ukapata, details ndio hizi hapa kwenye screen yako, itasaidia pakubwa sana inshallah. Wakati naongea naye Benson kupitia simu au kwa simu, nilimwambia inshallah kabla mwezi huu wa tatu haujaisha, nataka nifike Kakamega mwenyewe, nitajitolea nifike Kakamega. Cha kwanza niwapelekee hiyo wheelchair, na cha pili hapo hapo tu nihakikishe kabisa nyumba ya kuku imejengwa, kwa sababu ndo ambayo itasaidia hata biashara Benson afanye akiwa pale nyumbani and itawasaidia kusukuma maisha. Kwa hiyo asanteni sana kwa mara nyingine wote tu ambao tumeshirikiana, tunaendelea kujinyima, tunaendelea kuchanga kidogo kidogo. Tunaamini kila kitu kitakaa vizuri sana. So asanteni and may God bless you. Ndo project yetu ya mwezi huu, mwezi wa tatu. And naamini kabla mwezi huu hapa haujaisha, basi tutakuwa tumemtafutia Amos wheelchair nzuri tu ambayo atakuwa anatumia, lakini pia vile vile Benson ambaye ndo babake, tutahakikisha kabisa tunamfungulia hiyo biashara kwa kujenga. Kitu cha kwanza lazima tujenge kanyumba ambao ndo atakuwa na tumia kuhakikisha kwamba ana kuku wa kuuza wa grade and kwa mama yake sio tutamwambiaje, lakini pia na yeye ajaribu. Sawa, watu wanaachana, mambo ni mengi, watu wanapigana, dunia ndo hivyo, kuna kuachana, kuna kupatana, lakini popote pale alipo mama Amos, tunakuomba if kweli uko mbali kidogo na Amos, Amos anakuhitaji, naamini hivyo, anaweza akawa anakuhitaji kwa njia tofauti tofauti, sio lazima ukae nao pale, lakini msaada kidogo kidogo utakuwa umemsaidia pia na Benson ambaye pia ni baba. Yani kwa wakati huu nyie ni wazazi, si ndio? And naamini everything will be fine. Thank you. All right, and once again asanteni sana team Double Updates, na naamini mwishoni mwa mwezi huu hapa bwana tutakuwa tumesaidia huyu mtoto na baba ambaye sasa hivi anapambana kumlinda. So tukae kwenye video ya Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua anasema Mr. President sasa hivi hayuko vizuri, na anajua the reason why president hayuko vizuri, na akiwacha tu kitu fulani hivi atarudi awe sawa. Hebu tazama kwanza video yenyewe ya Rigathi Gachagua ndo tuzidi, mtazamaji wangu.
Sasa hiyo Kasongo amewachana naye, tumeokoa Nairobi Hospital. Amelia aramemerageria mata ina mundu ti muru. How much is enough, William Ruto? Just how much is enough? Unataka pesa ngapi? Lakini uzuri hata akiwa na hiyo pesa yote halali. Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu? Eh? Mumeona? Hii mtu ako na mabilioni ya pesa lakini hala, si ndio? Na hatutawacha alale. We'll make sure, William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika Sugoi. Tutakuanika na hii vijana wangu hawa. Si umeona vile amekonda mpaka masikio inafanya nini? Na bado hakuna mali ingine utaiba ya Kenya. What you have stolen is enough. And William Ruto, wewe umezoea uongo. Can you make up your mind why you betrayed Rigathi Gachagua at the mountain? Because you keep on giving reasons, different reasons every day, depending on where you are. Siku ulitaka kunifukuza, uliita Wakalenjin, ukaambia ati nataka kupindua serikali yako tukiwa na Gen Z. Ukaita wabunge ya mlima, ukaambia naitisha wewe bilioni 10 kuliko unipatie, wacha ugawie. Ukakaa ukalizwa na wazungu, iko shida gani? Ukasema I'm divisive. Ukatafuta watu ya Raila, ukaambia hii mtu ni mkabila, anaitisha shares ya mlima, ndio mmekosa shares. Mkinisaidia kumfukuza mtapata shares yenu. Leo nasema sisi ni wezi. Can you make up your mind as to why you betrayed Riggy G and the mountain people? Make up your mind. Look for one reason before the next election so that you can tell the people, because it will be an election issue. Na mimi nilikuwa nimemwambia hii Kasongo usiguze mlima.
Si nilimwambia? Aliguza hakuguza? Iliteleza haikuteleza? And I told him, in this mountain, betrayal has no remedy. It's never forgiven. It is punished. Your punishment is coming. So make up your mind why you betrayed us, why you betrayed the mountain. Don't give different reasons depending on where you are. Unajua hii mtu wako uongo mpaka ile uongo ya kwanza anasahau. Mundu we maheni nginya gukira mwaki wa Kiunjuri. Eh? So, Reverend Father, tunaomba kwa heshima, mkipata nafasi muombee William Ruto awache uongo, ati aokoke. Si alikuja hapa na Biblia akatuambia ameokoka, akatutudanganya. So mimi nataka niseme tutaendelea and we are going to protect public property. Mashamba amechukua ya Raphael Tuju. Saa hii nimeambiwa na mtu nikija, shamba ya George Nyanja, mjumbe wa Limuru, 31 years, anataka chukua. Shamba ya Magogo, Arthur Magogo Kinyanjui, mamake ni bibi yake ni mjane, hiyo shamba amenyakua. Nyinyi andũ a Githũngũri, mũndũ ũcio mangĩcoka inyuĩ nginya Githũngũri ndĩirĩ ĩno yanyu ĩno ya fresha ĩno no gũthiĩ gũthiĩ.
Lakini tuongee ukweli bwana, au unaweza konda sema Ruto anapelekwa mbio. Unajua sasa hivi ukiingia, kwa wale ambao wanafuatilia siasa, yani sasa hivi ukiingia tu hata kwenye Facebook, yani haijalishi unaingia wapi tu, bora ni mitandao tu ya kijamii, bora tu umekutana na Mkenya kwa mitandao ya kijamii, yani iwe WhatsApp, yani ukiingia TikTok, ukiingia Facebook, yani Ruto anapelekwa speed mpaka mwenyewe najua sometimes anakaga hivi chini, najua hata Rachel anamuoneaga huruma like hey, mzee si uachane nayo, yani sio lazima hata uendelee. Yani I think now I understand the reason why kuna kipindi Uhuru ashai kumwambia si tuachane nayo hii kitu, kwa sababu sio rahisi. Hao watu watakupeleka mbio mpaka wewe mwenyewe utashangaa utafanyaje sasa. Wachana, yani ukiangalia huku Rigathi Gachagua, ukiangalia huku Ndindi Nyoro, ukiangalia huku, but again pia tuongee ukweli, Ruto at some point pia amejitakia hizi stories zote ambazo mnaziona hapa, kwa sababu ukiangalia pande hii nyingine, oh, unataka kuiba Nairobi Hospital. Ukiangalia huku, oh, umechukua 17 billion unataka kufanyia nini? We ni mwizi nini? Ukiangalia huku sijui, oh, una tamaa, umefanya hii, yani alafu sasa ubaya ni anaga hawezi kuprove kwamba hawa watu wanadanganya. Hawezi, sijui ni siku hizi anaga watetezi, me I don't know. Me nowadays I don't understand serikali ya Ruto. Kwani hawana watu wa kueleza hizi stories wananchi wasiamini? Kwa sababu nao wasipoeleza wananchi wataendelea kuamini kinachosemwa. Umepata? Yaani kama wewe si umeitwa mwizi, aya tuambie wewe si mwizi kwa kutudhihirishia au kwa kututhibitishia kwamba alichokisema ABCD huyu jamaa sio hivyo, ni XYZ na ndio hii prove hapa. Hawawezi kufanya hivyo. So once mnashindwa kuprove, watu watajua na nyie basi ni wezi. So hata kupelekwa mbio haitakuwa ni kitu ambacho mtu anaogopa kufanya. Mtapelekwa tu mbio. Now that's the problem with serikali ya Ruto sasa hivi ilipofika. So hana kitu kingine, inabidi apokee mashambulizi kutoka kwa hawa wanasiasa. Hakuna kitu kingine ambacho atafanya. Kwa sababu dawa pekee tu, dawa pekee ndo usipelekwe mbio, ndo usitusiwe, ndo usifanyiwe hivi vitu vyote ambavyo unafanyiwa Mr. President. Ni hawa watu kama wakisema unataka kuiba hiyo Nairobi Hospital, waelezee wajue what's happening huko Nairobi Hospital. Wanasema unataka pesa nyingi hapo State House 17 billion. Jitokeze waambie kwamba mimi historia ya Nairobi Hospital sijui, iko hivi na hivi na hivi. Waelezee waelewe. Wasipoelewa wataendelea kuongea, na wanapoongea hivyo ndo wanakupea stress. Sasa utakonda, utakonda, utakonda kwa sababu ya uambie tu sio hivi na hivi na hivi na au sio kweli, basi tuamini kwamba hawa watu wanakuonea Mr. President. Hiyo ndo sasa issue nyingine. Kama uwezo ukaprove basi ni ukweli. Hiyo ndo namna vitu vinavyo, kwa sababu sikiliza, kwa mfano hapa tumetoka tu kumsikiliza nani, Rigathi Gachagua. Sikiliza Ndindi Nyoro hapa.
Tunaona maneno ya afya inaleta shida.
Sasa mtu ati anaona sasa ati mambo ya private public hospitals imeshinda yeye. Ati jana tunaona mzee wa miaka over 80 daktari ati anapelekwa police station, anafungiwa huko kwa sababu kuna mabwenyenye ambao wanataka kuchukua hospitali ya Nairobi Hospital. Yani unahadaa watu, and I am saying this, mimi siongeage kitu hivi hivi. Nimeongea hata na madirectors wa hiyo hospitali leo na wanakinieleza ukweli kinaga ubaga. Wameitwa mkutano last week on Tuesday katika hizo ofisi kubwa kubwa, wakaambiwa ati hiyo hospitali inatakikana ichukuliwe sio na serikali na viongozi wa serikali, ikuwe yao private. Wadosi bwana, si mtosheke tu ile mumekula, si imetosha tafadhali? Ati wanasema it has ati public I don't know what. So wakiona biashara yako ati wewe umejenga biashara, wanataka waweke kama sheria ati wewe ukijenga biashara kuna mtu wa serikali anaweza kuja achukue aseme ati wewe huwezi kumanage, yeye ndiye anaweza kumanage. Sasa tuko harakati ya kutengeneza bajeti. Mimi nataka ni address our leaders. We cannot have one office being allocated 17 billion Kenya shillings. Na wanaitisha in the next financial year 20 billion shillings. Ofisi moja. That is money enough to confirm all our JSS interns, all the 44,000, into permanent and pensionable terms. Badala ya hizo mabilioni zinawekwa katika ofisi moja, mimi nauliza wadosi wote tafadhali, let us put Kenya first. Tafadhali, hata kama tunaenda mwaka wa uchaguzi na pesa inatakikana ya kuhonga Wakenya, ni sawa, wewe weka ile unataka, lakini mambo ya kampeni ni pesa yako, sio hii ya raia. Wewe kampeni weka ile yote unataka, pesa yako ya mfuko. Hii pesa ya public, hii bilioni 17 na 20 billion next financial year, instead of wasting that money in political sloganeering, that money is better off funding our education sector or our health sector, and there are specific areas that that money can do. So that tumepewa kazi na jukumu ya kuongoza, tufupishe ubinafsi tafadhali, tuweke Kenya mbele, kwa sababu Kenya hatutakumbukwa kama viongozi na ile pesa tuliaccumulate, tutakumbukwa na ile kazi tulifanyia nchi yetu ya Kenya.
Alafu pia kuna watu wengine ambao wakishaongeaga issue inabaki kuwa ukweli. Mtu kama Ndindi Nyoro sasa, okay, Rigathi tunaweza tukasema ni hasira nini na anaweza akawa anadanganya, lakini sasa Ndindi Nyoro anadanganya. I'm not saying Rigathi anadanganya kwa sababu Ruto hajatuambia kama ni hivyo au sio hivyo na hajatupruvia. Anaweza akasema sio hivyo lakini hajaprove kama sio hivyo. So tunaamini kwa alichokisema Rigathi. Sasa kwa Ndindi Nyoro utakosa kuamini? Si ni ukweli? Na hii hapo ishafikia mpaka wananchi wenyewe, wananchi kabisa wanazungumzia swala la William Samoei Ruto, uongozi wake bwana upo vizuri, na ndio maana unakuta anapelekwa left, right and center. Yani akiamka ni matusi, akiamka ni kupelekwa mbio, akiamka ni hivi, yani hapumui, hapewi nafasi, hivyo hivyo ambavyo anasema Rigathi Gachagua. Na hii hapa ndio inamletea shida kubwa sana, mtazamaji wangu. Sikiliza hapa ndo tumalizie video hii.
William, haujatosheka na Portland, haujatosheka na Safaricom shares, haujatosheka na Kenya Pipeline, umeendea tena Nairobi Hospital. Nairobi Hospital you are going, yani umeharass kila mtu pale because you want to take over Nairobi Hospital. Yani William, lazima tukuwe na national prayers for only one person, our own president. What is wrong with you, Mr. President? Yani unataka kuchukua kila kitu, unataka kuiba kila kitu Kenya, unataka tubaki na nini? Nairobi Hospital unahangaisha watu huko just because you want hiyo Nairobi Hospital shares iuzwe, unataka ikuwe company by lazima, alafu iuzwe, wewe ndio ununue, kwa sababu umesikia hiyo hospitali inaleta sijui 1.6 billion profit per month.
Hapo unaenda kuterrorize kila mtu just because ya ulafi yako. Acha nikwambie Mr. President, power is periodic. Power inaisha. It's power uko nayo for a certain period of time, and for a certain period of time you will be powerless. Hii power uko nayo saa hii usitumie kuharass Kenyans, usitumie kuharass wanyonge, usitumie kuiba mali ya umma, usitumie power kuiba mali ukijiuzia. Tumia power kuongoza Kenya. Tumia power to take Kenya forward. Usitumie power kuiba Kenya. Tumesikia Portland imeenda, Nation imeenda, ndio hospitali unataka you are terrorizing hospital, unataka kuchukua tena hospitali. Umeshachukua. Nimewaambia Wakenya, each and every day William lazima kuna kitu anaiba. Every day lazima kuwe na kitu William ameiba. Hata leo tukiamka in the morning of Monday, kuna kitu William aliiba usiku ya leo. William, we need national prayers just for you only. Lazima tuite, sijui tutaita nani? We need prophets. We need bishops. Tuende Mount Kenya tukuombe, kwa sababu hii nchi hatuwezi endelea hivi. William, hii nchi hatuwezi endelea hivi because what you are doing to Kenyans ni kama siku moja yani hautakufa. Acha nikwambie William, siku moja kila mtu, mimi, wewe na mwingine, tutakufa kwa hii ulimwengu, na wenye watabaki hawatafurahia kwa sababu ya hiyo mali unaiba kila siku. Kenyans, we need prayers. We need redemptions and revolutions. Hatuwezi endelea hivi Kenya ikiibiwa tukiona. Kenyans tuamke. This is not all about me and you, and this is about Kenya. This is not personal anymore. Hii sasa, hey, William, Mungu akusamee. We need national prayers just because of you, William. Hii si kawaida. This is not you should, you are not William ule tulikuwa tunajua. Wewe ni William mwingine. Lazima tuingie kwa maombi, kwa madhabahu, tumuulize Mungu, ni huyu tulikuomba utupee kweli? Huyu ni William mwenye alikuwa anasema Moriega? Huyu ni William mwenye alikuwa anasema ni Hustler? No, you are not the same William we know.
So mambo ni kama hayo, and kama tu nilivyosema, kama hawezi kuprove watu wataamini, asilaumu wananchi ambao maybe wanaamini kitu ambacho kinasemwa, kama wao wenyewe hawawezi wakajitokeza na wakaweka vitu vizuri. Acha ni sign out. Tupatane kwenye video ambayo inafuata, mtazamaji wangu. Bye bye.